MFALME Zumaridi.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Napenda kuwasalimia ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV wote ambao mnanifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa majina yangu pia naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa hatua ambayo ninayo. Tumemaliza wiki ya tatu siku ya jana kwa habari ya maombi, maombi ya kuwafunua watumishi wa Mungu ambao tunatarajia kuwaona kina Stephen Charles Kanumba na wengine wengi ambao kila leo wanapenda kuongea mahali hapa. Kwa kweli ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, napenda kukuhakikishia kwamba hatua tulionao ni hatua kubwa sana, kwa sababu matukio yamezidi. Mwanzo kama jinsi nilivyokuambia, kama mwanzo watu hawa kuna mtu mmoja tu aliyekuwa anawaona. Ndugu mtazamaji, ni mtu mmoja tu aliyekuwa anawaona, anawawakilisha kwa watu wengine anawakilisha kwa kanisa, anawakilisha kikundi cha maombi. Lakini sasa hivi ndugu mtazamaji, nadhani unaona, unafuatilia katika YouTube jinsi maendeleo yanayoendelea katika maombi yetu. Sababu ilikuwa ni mtu mmoja anaona, lakini leo wameshafika watu wengi ambao wanawashuhudia, wanatembea nao, wanaenda kula nao sehemu hoteli, wanawachukua, wanawabeba, wanawapeleka Marekani katika ulimwengu wa roho, wanawapeleka mpaka China katika ulimwengu wa roho, wanawapeleka Dar es Salaam, wapi sehemu hivyo wanawatembeza. Lakini kitu hicho ambacho hakikuwepo, ndugu mtazamaji, hakikuwepo kabisa. Lakini leo hata wanachukua kikapu mahali hapa, kama juzi Amina amechukua kikapu mahali hapa, ameondoka na mama mmoja anamshuhudia kwa macho ya damu na nyama, ndugu mtazamaji. Wakaenda mpaka kwenye sehemu ya usafiri ukiwa watatu. Yule mama anamshuhudia kabisa, anamwona kwa macho yake haya, sio ya usingizi, sio ya kuomba, macho ya kibinadamu. Ameendelea mpaka sehemu ya usafiri, wakapanda usafiri, yule mama akamwona Amina Kifupa aliyekuwa mbunge. Akamkalia mtu kwenye ndani ya Aisha, akakaa juu ya mtu mpaka akafikiri mpaka sehemu ya kituo ambapo inaitwa Buhongwa kwenda kununua matunda. Umeona? Hayo yote hayakuwepo. Unaona ndugu mtazamaji, hayakuwepo hayo yote, lakini sasa hivi tunashuhudia mambo makubwa na magumu na mazito katikati ya madhabahu ya maombi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakusihi tu kwamba endelea kufuatilia siku na saa na majira ya kutenda tukio hilo, dunia nzima na jamii ipate kutazama na imtukuze Mungu anayejua Mungu. Lakini napenda kuambia kwamba haiko mbali, kwa sababu tayari yani ndondoo tunaziona matukio. Unaposikia ndondoo ni matukio makubwa ambayo hatukuyategemea hata sisi. Japokuwa Mungu alikuwa amewaleta miaka 6 iliyopita, aliwaleta mahali hapa, kawatengeneza, wanatusalimia kupitia mtumishi wa Mungu anayewaona, wanatuambia wanatupenda kupitia mtumishi wa Mungu anayewaona. Lakini leo wanaonekana live tu, wanaonekana kupitia wana maombi wanaomba hapa, wanawaona, mara wafichie viatu, mara wafichie nguo, mara waende katika nyumba za wapendwa, wanafika wanakula chakula, wakifika mahali hapo wanasema tumekula chakula, tumekula mlenda katika familia yenu. Muona amepika mlenda. Huyu mwana maombi mahali hapa aliyekuja kuomba akipiga simu nyumbani anaambia kweli tumepika mlenda, unaona? Na tumekufichia na bulezi, tumechukua bulezi yako, tumeikuta bulezia kwenye kambo umeianika. Umeona? Na tumeibeba bulezi yako. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunaanza kuyaona. Na maana tayari kuna mwanga mkubwa sana ndugu mtazamaji. Yaani kuna mwanga, tarajia matukio makubwa ndugu mtazamaji. Mwanga ambao tunauona ni mwanga wa ajabu sana ndugu mtazamaji. Tunashuhudia matukio mengi sana ya watumishi wa Mungu hao ambao tunao mahali hapa. Mara tukiwa kwenye maombi wanakuja na tuita. Unaona? Wanakuja, unasikia hata sauti zinaita kabisa, wanaita kabisa. Ina maana nyinyi hamtuoni? Tuko hapa, ina maana hamtuoni jamani. Nyamazeni basi tuseme na nyinyi nyamazeni. Unaona hayo yote ni matukio. Umeona? Ambao tunayashuhudia kwenye katikati ya mpaka wana maombi wanahisi kutaka kukimbia. Umeona? Wanaogopa. Unaona kitu kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtu mmoja tu anayewashuhudia, anayewaona na kuwatunza na kuwagharamikia kwa kila kitu ni mmoja. Wale wengine wote wanaona labda kwenye usingizi wakilala Mungu anawaletea, wakiingia kwenye maombi anawaletea. Lakini sasa limeshaanza kujidhihirisha mpaka kibinadamu. Hapa kama kuna dada mmoja alisafiri katikati ya maombi yetu. Alisafiri akaenda kwenye kesi yake, ana kesi ya kiwanja, kuna mtu amemwingilia kwenye kesi yake, kwenye kiwanja chake pale, akaenda kusimamia hiyo kesi. Lakini cha ajabu alienda akasemeshwa kabla hajapanda hata gari kwamba tuko pamoja na wewe, anampiga piga hivi. Anasikia kabisa anapigwa hivi, anapigwa mgongoni. Akigeuka hivi hamuoni mtu. Anaambiwa kwamba tuko pamoja, tunasafiri na wewe mpaka utakapofika. Cha ajabu anasafiri naye, kumbe mtumishi wa Mungu alichukua mtandio wangu mimi hapa, mtandio umeanikwa. Akamtupia, yeye haoni, anashangaa tu na mtandio, ameshatupiwa mtandio. Unaona mtumishi wa Mungu, lakini kibinadamu hamuoni mtu. Akashangaa tu na mtandio wa Zumaridi ndani ya gari. Ana mtandio wa mtumishi wa Mungu Zumaridi, anashangaa mtandio jamani, huu mbona ni maajabu, huu mtandio umetoka wapi? Anaangaza haoni mtu. Lakini kumbe ana mtumishi wa Mungu ambaye hamuoni kwa wakati huu. Akamuonyeshea action ya mtandio.
Alipofika katika safari yake pale katika familia yake, kuna binti ambaye amemwachia mji. Yeye akajitoka bali kumtumikia Mungu. Kwa hiyo amemwachia mji pale. Yule binti aliyemwachia mji akamuona aliye ndani, akaanza kukimbia. Akaanza kusema, mama, unaona umekuja na mtu hapa. Hasa akijiangalia yeye yuko peke yake. Yule aliyempokea mkoba anamwambia, mbona una mtu hapo huyu hapa? Mbona una mtu kabisa, kuna mtu huyu hapa aliyempokea mkoba. Huyu mama yumo na maombi anasema, jamani, mbona mimi niko peke yangu? Anageuka. Kama unasema uko peke yako, mimi ngoja nikuache. Niende niondoke kabisa. Sasa huyu mtu atakuwa nani? Atakuwa pepo, atakuwa nani? Mbona kuna mtu naye hapa? Unaona mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mambo yameshaiva, ndugu mtazamaji. Matukio sasa hivi yako live. Yanaonekana kabisa kwa macho, sio kwa maono, sio kwa usingizi, sio kwa ndoto, kwa macho haya haya aliyovaa miwani haya, ndugu mtazamaji, ndio yanaanza yanaona sasa hivi. Kwa hiyo tuna hatua kubwa sana ndugu mtazamaji, hatua kubwa sana. Tuna wiki tatu tu tangu tumeanza, wiki tatu tangu tumeanza maombi, lakini hatua tulionao ni kubwa sana. Utafikiri tumeomba mwaka mzima mbele za Mungu, lakini tuna wiki tatu tu, lakini matukio kama hayo tunayaona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo endelea kufuatia ndugu mtazamaji, utashuhudia mengi sana na utakwenda kuona kwa macho haya yote ambayo sasa hivi na haya matukio unayofanya, ambayo umeenda sokoni, umeenda kuchukua matunda haya. Na maana hapo Mungu anatengeneza historia fulani, hata atakapokuja kuwafunua waelezee kwamba kuna matukio gani mliyafanya kipindi mmefichwa. Kwa hata maombi haya yanayoendelea ni makusudi ya Mungu. Hata matukio ambayo yanatukuta humo ndani ya chumba cha maombi ni makusudi ya Mungu. Hata watumishi wa Mungu kuwabeba na maombi na kuwapeleka Marekani, wapi sehemu katika ulimwengu wa roho, kwenda kuwatembeza makazi kwenye makazi yao, sehemu walikuwa wanacheza, waliokuwa wanaogelea swimming pool, kuwapeleka sehemu walizokuwa wanafanyia mazoezi ya viungo vyao, wamewapeleka sehemu mbalimbali ambazo walikipindi huko duniani walikuwa wanapitia. Waliwabeba na maombi wakawapeleka, lakini katika ulimwengu wa roho mpaka sehemu walikokuwa wanafanyia mazoezi. Kama Brenda alimchukua dada mmoja anaitwa Abigail Stewart akampeleka sehemu ya mazoezi. Kuna mtu mmoja anaitwa Umaga aliyekuwa mcheza mieleka alimchukua mwana maombi akampeleka. Michael Jackson alimchukua mwana maombi mmoja anaitwa Isaya akampeleka Marekani, akampeleka sehemu ya mazoezi, akampeleka sehemu nyingi nyingi, akampeleka. Umeona kama hayo. Kwa hiyo hiyo yote ni historia ambayo inatengenezwa, ndugu mtazamaji. Inatengenezwa historia kwamba hata akija kutolewa watakuja waseme kama hao tuliwachukua kiroho tukawapeleka mpaka sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwenye supermarket makubwa, mahoteli makubwa, maorofa makubwa, wakawapandisha mpaka nani, wakawapamba magorofa makubwa marefu ambayo hawajawahi kuyaona, lakini wakaenda na wakarudi, wakarudisha ripoti. Kwa hizi zote ndani ya wiki tatu umetendeka mambo makubwa kama haya, tumeyashuhudia kabisa mambo makubwa kama haya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kumfuatilia Mfalme Zumaridi. Tunaelekea sehemu nzuri sana, sehemu nzuri sana. Unakaribisha pia kwa Mfalme Zumaridi katika ibada ya leo takatifu. Ibada ya leo ni ibada kubwa sana, maana ni ibada takatifu. Tumetoka kwenye maombi, tunakwenda kuwakabidhi nyota kanisa, nyota kutembea nao katika mataifa wakiwa na karama, baraka, mamlaka, nguvu ya Mungu. Unakaribisha sana siku ya ibada ya leo. Kama uko mbali pia unakaribishwa kwenye YouTube. Fuatilia YouTube ibada ya leo, ushuhudie uwepo wa Mungu, ushuhudie utukufu wa Mungu na nguvu ya Mungu na mamlaka ya Mungu ikitembea ndani ya kifua cha mtumishi wa Mungu, mteule wa Mungu, mpaka mafuta ya Bwana, Mfalme Zumaridi. Mungu hakuna anachokishinda ndugu mtazamaji. Hakuna anachokishinda hata kimoja Mungu, hata hiki hata kimoja. Mchawi anaweza akaingia ndani ya nyumba ya mtu na ameenda katika roho. Mchawi huyo. Na anafika anakula chakula. Anakila, lakini sio kama ameenda kimwili. Ameenda katika ulimwengu wa roho. Mchawi anakwenda kwenye familia ya mtu, anafika anaingia katika roho, milango yote imefungwa. Lakini anapitaje sasa pale? Kama alikuwa anapita kimwili, ndio maana angeingia mlangoni. Lakini kwa sababu yuko kiroho, anapitia sehemu yote ile. Na anaingia mchawi, anafika anakula, anafanya anachokitaka. Anakula kwa utukufu wa giza. Unaona? Anakula. Na asubuhi unapoamka wewe mama mwenye familia, unaangalia chakula ukioni kimeliwa. Kwa hiyo shetani aliiga mbinu za Mungu. Kwa hiyo inawezekana kwenda kusafiri kiroho na wanakwenda wanakula, na wakirudi katika miili yao wanakuta mwili umeshiba. Umeona, inawezekana. Kwa sababu Mungu kama aliweza kumuumba mwanadamu, sidhani kama kuna jambo ambalo Mungu anaweza kalishindwa hapa duniani. Kila kitu kinawezekana mbele za Mungu. Kinachotakiwa tu ni kuamini na kusadiki basi. Wewe mlengwa, ukimsadiki Mungu, ukimwamini Mungu, unasafiri na unakwenda na unakula na utarudi na hautatamani chakula cha kibinadamu. Maana watumishi wa Mungu walioenda pale walirudi mpaka wanatapika.
Kuna clip ambazo kutapika. Walirudi mpaka wanatapika, ndugu mtazamaji. Wameshiba mpaka wakaomba magnesium. Kwa waliomba mpaka magnesium wakapewa magnesium ya kupunguza tumbo. Wakati amesafiri katika ulimwengu wa roho. Amerudi ametapika, ameshindwa kulala, amejigeuza mpaka ameamka kulala, anaomba magnesium akapewa, ndipo akakuta uwafadhali wake. Lakini mwili aliuacha umelala pale, akatoka katika roho, akaenda mpaka Marekani, akapanda ndege, akaenda Marekani katika ulimwengu wa roho, na ndege ilishushwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Haya mambo ni makubwa sana. Tunatakiwa dunia yote tujue Mungu anaweza. Hakuna jambo linalomshinda Mungu hata siku moja, ukiamini na kusadiki. Mtumishi aliye na Mungu, aliyembeba Mungu, kwanza hautamtambua kimtazamo. Hautamtambua. Atatembea na watu vizuri, atakuwa na watu, atacheka na watu, ataenjoy tu na wanadamu wote, yani wa mchanganyiko. Hautamweza, hautamtambua. Na huyo ndiyo mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anayejikweza, anajiinua, yuko bosi bosi, hataki kuongea na watu wasiokuwa na pesa, yani anawadharau dharau, wewe yuko yes. Huyo sio mtumishi. Huyo ni mtumishi wa pesa, wa maisha, wa mali. Mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu, mwenye mamlaka ya Mungu ndani, lazima ajishushe, awe chini, afanane na wale anaowaongoza. Ni kama Kristo. Kristo alikaa mpaka hata na walevi, alikaa mpaka na wazinzi, mpaka watu wakasema wewe ni mwana wa Mungu gani unakaa na wazinzi? Unaona? Lakini alikuwa ni Mungu ndani, alikaa na wazinzi, alikaa na walevi. Kwa sababu mtumishi wa Mungu wote yule ambaye ametumwa na Mungu, ukikaa ukajikweza juu, hawezi kuokoa roho. Hawezi roho kaikomboa kaiweka katika mikono ya Mungu. Lazima ushuke chini ufanane naye, kisha umtoe chini umpandishe juu kupitia kujishusha. Hiyo ndio desturi na kanuni ya Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Lakini mtumishi ambaye anajikweza, huyo hana Mungu. Hana Mungu, hana kabisa la kudanganya. Yeye marafiki zake ni wenye pesa tu, kwa sababu ana lengo la kuvuna hela pale. Wale walioko chini wala hawajali, wala kuombea waombei, wala wakipeka hoja kwake hawezi kutekeleza. Lakini akienda mwenye hama, mwenye halia, mwenye magari, mwenye marenji, mwenye manini, mwenye majumba ya kifahari, mwenye pesa, mwenye kampuni na shirika, ananyenyekea, ananyenyekea pesa iliyoko pale. Huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa mali. Changamoto ipo kubwa sana, maana wiki ya kwanza ya maombi ilikuwa ngumu sana mpaka utamani kukata tamaa. Ilikuwa ni wiki ngumu sana, kwa lianga limekamata, yani kwa wiki ngumu sana ile ya kwanza. Umeona? Changamoto kubwa sana ilikuwa, yani kubwa mpaka wana maombi ukiwaangalia hivyo kabisa wameishiwa amani. Kwa sababu maombi kwa kiyapeleka kama vile yanadunda. Kama vile hayaendi yani. Umeona? Changamoto ni kubwa sana, lakini nilikuwa nawatia moyo na wajenga na wewe katika mstari mpaka sasa wana amani, wana enjoy, wameona raha ya maombi na wanatamani kuendelea na maombi kwa sababu wanamuona Mungu anawatokea, anasema nao, anawapa jumbe mbalimbali, anawafungulia siri za dunia. Kwa hiyo changamoto zipo katika mambo kama haya, sababu hii tukio ni kubwa sana hii. Litakuja lishangaze dunia, litakuja litetemeshe dunia, dunia itakwenda kwa kitu kimoja. Kwa lazima yake changamoto itokee ili kusudi hata Mungu atakapokuja kutenda akawatoa watu hao, lazima yake tutaulizwa, mlipoingia katika chumba cha maombi mlikutana na nini? Kwa lazima yake Mungu Baba aachilie changamoto ili kusudi tupate kitu cha kusimulia jamii na taifa na dunia kwa ujumla. Ninakushukuru sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, uko nami Mfalme Zumaridi. Nakuomba uzidi kufuatilia ndugu mtazamaji, fuatilia kabisa. Uko nami mtumishi wa Mungu niliyejitoa kuipigania dunia mpaka irudi katika mikono ya Mungu, kuitoa kwa shetani, kuileta katika mikono ya Mungu, na kila mwanadamu hapa duniani apate haki yake mbele za Mungu. Ubarikiwe sana. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Nakupenda sana mpaka haki yako ipate kutokea katika maisha yako. Ubarikiwe. Goodbye. Endelea kunifuatilia sana.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.